Msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu mkuu Damian Denis Dallu wa Jimbo kuu la Songea, ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Uinjilishaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ametoa ujumbe katika maadhimisho ya siku ya 95 ya Kimisionari Ulimwenguni Jumapili tarehe 24 Oktoba 2021 yanayonogeshwa na kauli mbiu sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20. Katika ujumbe huu anaelezea kwa muhtasari ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa siku ya 95 ya Kimisionari Ulimwenguni. Pongezi kwa ndugu Wakapuchini Kanda ya Tanzania kwa kuadhimisha jubilei ya miaka 100 ya uinjilishaji, yaani kuanzia mwaka 1921 hadi mwaka 2021. Anagusia pia maandalizi ya jubilei ya miaka 400 ya Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu hapo mwaka 2022, kutangazwa kuwa Mwenyeheri Pauline Marie Jaricot, mwasisi wa shirika la uenezaji wa Injili, sanjari na maadhimisho ya sinodi ya maaskofu inayonogeshwa na kauli mbiu umoja, ushiriki na utume. Mwaka huu katika nafasi ya Dominika ya Kimisionari Ulimwenguni, Baba Mtakatifu Francisko anatualika kuwa tunapopata nguvu ya upendo wa Mungu na kutambua uwepo wake kama Baba katika maisha yetu ya binafsi na ya jamii, hatuwezi kuacha kutangaza na kushirikisha yale tuliyoyaona na kuyasikia. Uhusiano wa Yesu na wanafunzi wake na ubinadamu wake kama ulivyofunuliwa katika fumbo la umwilisho, katika Injili yake na katika Pasaka yake hutuonesha kwa kiwango gani Mungu anaupenda ubinadamu wetu. Kila kitu kuhusu Kristo kinatukumbusha kwamba yeye anaufahamu vema ulimwengu wetu na hitaji lake la ukombozi, na anatuita kushiriki kikamilifu katika utume huu. Enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Uinjilishaji unaanza na Bwana mwenyewe anayewaita mitume baada ya kuongea nao kila mmoja peke yake. Mitume hao walikuwa wa kwanza kushuhudia upendo wa Bwana sio tu katika mafundisho yake, bali pia katika matendo na maisha yake ambayo yalipendekeza maisha ya heri na yalikuwa kama mafundisho yenye mamlaka na namna mpya iliyoamsha mshangao, furaha na shukurani. Nasi kwa imani yetu kwa Kristo tumeona, tumesikia na tumeguswa hivi kwamba mambo yanaweza kuwa tofauti. Tutambue kwamba tuliumbwa kwa ajili ya utimilifu ambao unapatikana katika upendo. Tunaalikwa kuwaiga Wakristo wa kwanza walioishi imani yao katika mazingira magumu sana, wakisongwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na kutengwa na jamii, kufungwa gerezani na kuwa na mahangaiko mengine ya ndani na nje. Wakristo hao waliichukulia hali hiyo ngumu kuwa ni fursa kwa ajili ya utume. Sisi leo pia tunakutana na changamoto katika utume wetu. Janga la ugonjwa wa virusi vya korona kwa mfano limeongeza maumivu, upweke, umaskini na dhuluma. Pia limetufanya tuvunjike moyo, tukose furaha, tuwe wachovu. Yote hayo tumkabidhi Kristo mfufuka. Tahadhari dhidi ya ugonjwa huu isitufanye tuhalalishe hali ya kutojaliana, kunyanyapaana. Utengano mzuri wa kijamii utupeleke kwenye utume wa huruma, na yote hayo yawe ni fursa ya kukutana, kujadiliana na kuinuana. Katika yote hayo tuongozwe na neno la Bwana ambalo linatuelekeza kwenye ukweli. Nasi leo tunaweza kusema pamoja na mitume, hatuwezi kukaa kimya juu ya yale tuliyoyaona na kuyasikia. Mwaliko kwa kila mmoja wetu. Kauli mbiu ya siku ya kimisionari duniani kwa mwaka 2021 ni hatuwezi kukaa kimya juu ya yale tuliyoyaona na kuyasikia. Ni mwaliko kwa kila mmoja wetu kukitunza na kuwashirikisha wengine kile tulichokibeba moyoni mwetu. Huu ndio wito wa kanisa ambalo lipo ili kuinjilisha. Tunaalikwa na Baba Mtakatifu Francisko kwamba tuwakumbuke kwa shukurani wamisionari wote ambao kwa ushuhuda wa maisha yao wametusaidia kupyaisha ahadi zetu za ubatizo na wametuvuta tuwe mitume wakarimu na wenye furaha ya Injili. Tusichoke kuomba ili Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, watawa wa Kapuchini sehemu ya watawa wa Fransisko waliodhamiria toka mwanzoni mwa karne ya 16 kuyaiga maisha ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi katika undani zaidi. Vazi lao lenye kofia ndefu linaloitwa kapuchi kwa Kiitaliano kapuchino ni chanzo cha jina lao la Wakapuchini. Msingi wa maisha yao ni kutumikia kama Kristo aliyekubali kutoa uhai wake kwa faida ya wengi. Wakapuchini wanafanya utume wao wakijikita katika sala na katika kuwa wajumbe wa amani.
Tamaa yao kubwa ni kupenda kuliko kupendwa na kutoa kuliko kupokea. Kwa sasa watawa wa shirika hili wapo katika nchi zaidi ya 100 wakitekeleza utume wao. Kwa Tanzania wapo karibu 250 na uwepo wao ulianza kunako mwaka 1921 baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Walifika Tanzania kuchukua nafasi ya Wabenediktini kutoka Ujerumani ambao mazingira hayakuwaruhusu kuendelea kuwepo Tanzania kwa utume. Ofisi ya idara ya uinjilishaji wa watu iliwatuma wamisionari kutoka Uswisi, taifa ambalo halikujihusisha na vita kuu ya pili ya dunia. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mwaka 2022 tutaadhimisha jubilei ya miaka 400 ya kuanzishwa kwa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, mojawapo ya mabaraza 12 ya Sekretarieti Kuu ya Vatikani. Kwa wakati huo linaongozwa na Kardinali Antonio Luis Tagle kutoka nchini Ufilipini. Katibu wake ni Askofu Mkuu Protas Rugambwa aliyewahi kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Kigoma kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2012 na baadaye akateuliwa kuwa rais wa mashirika ya kipapa ya kazi za kimisionari yani PMS. Tunaposali kuombea utume wa kanisa, tunafurahi kuwa mwanzilishi wa shirika la uenezaji Injili Pauline Jaricot atatangazwa kuwa mwenye heri hapo tarehe 22 Mei mwaka 2022 huko Lyon nchini Ufaransa, katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 200 ya kuanzishwa kwa shirika la uenezaji wa imani. Mtumishi wa Mungu Marie Jaricot ni mfano kwetu wa maisha ya sala na ibada kwa Ekaristi Takatifu. Zaidi ya hayo, yeye ni mfano wa roho ya umisionari. Tuliombee tukio hilo muhimu katika historia ya umisionari. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Dominika tarehe 10 Oktoba 2021, Baba Mtakatifu Francisko alizindua maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu inayonogeshwa na kauli mbiu umoja, ushiriki na utume. Baba Mtakatifu anahimiza kwamba mtendaji mkuu wa sinodi ni Roho Mtakatifu. Sinodi tazamwe si kama bunge na wala sio utafiti wa maoni ya watu, bali ni wasaa wa kanisa. Kama hakuna Roho Mtakatifu hakutakuwa na sinodi. Kwa hiyo ni lazima kuiishi sinodi kwa moyo wa sala. Ushirika na umisionari vinatambulisha fumbo la kanisa kulingana na mafundisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Tena ushirika na umisionari havikamiliki bila ushiriki. Aidha, Baba Mtakatifu anahimiza kuwa sinodi zote lazima ziandaliwe vyema, hususan katika ngazi ya kanisa mahalia, likitoa nafasi kwa wote ili ziweze kuzaa matunda. Hatari zinazoweza kujitokeza katika maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu ni sinodi kuishia kuwa ni tukio la nje nje na la kinadharia badala ya kuwa ni fursa ya kufanya tafakari na maazimio ya pamoja ya maisha ya kanisa, kugeuka na kuwa nafasi ya kujitambulisha wenyewe. Usomi bandia iko hali inayojitokeza baina ya mapadri ya kujiona kuwa ni wasomi na hivyo kushindwa kutoa nafasi ya kutosha kwa mijadala huru inayogusa mahitaji halisi ya kichungaji. Kuna tatizo la tatu ambalo ni mawazo mgando. Haya ni matokeo ya kufanya mambo kwa mazoea na kutokuwa tayari kuruhusu mabadiliko. Sinodi inaweza kulisaidia kanisa kutembea pamoja na hivyo kugeuka kuwa ni kanisa la kisinodi. Sinodi itatufanya pia tuwe kanisa linalosikiliza. Sinodi ni nafasi ya kuwa kanisa lililo karibu zaidi na watu, sio kuunda kanisa jingine, bali kanisa tofauti. Tunachukua fursa hii kwa niaba ya ofisi ya Tume ya Uinjilishaji ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kutoa shukurani za dhati kwa ukarimu mlioutoa kwa mwaka 2020 kwa ajili ya uinjilishaji licha ya hali ngumu iliyosababishwa na changamoto ya Uviko 19. Tumeweza kutoa ukarimu mzuri uliokwenda kwenye mfuko wa pamoja wa uinjilishaji. Asanteni sana. Tukumbuke kuwa apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, falsafa ya neno asante ni kuomba tena. Hivyo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawashukuru kwa ukarimu watu wote wa Mungu waliojitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kumsaidia Baba Mtakatifu katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Baba Mtakatifu ametukumbusha kwamba hakuna mtu aliye maskini ambaye hawezi kuchangia chochote katika jumuiya, maana hata uwepo wa mtu ni mchango wa kutosha. Michango yote iliyopelekwa Roma kwa mwaka 2020 imerudishwa huku kwa ajili ya baadhi ya seminari zetu ndogo hapa Tanzania.
Hivyo tunawaalika nyote kwa namna ya pekee kuongeza juhudi ili kanisa letu la Tanzania liweze kuchangia kwa ukarimu zaidi ya kile tulichotoa mwaka 2020. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukuletea ujumbe wa Askofu Mkuu Damian Denis Dallu wa Jimbo Kuu la Songea, ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Uinjilishaji wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika maadhimisho ya siku ya 95 ya Kimisionari Ulimwenguni, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Umeniita Bwana niwe mtumishi